Unapokuwa umekataliwa, wewe kama jiwe lililokataliwa na waashi, not necessarily the spirit of rejection kuwa upon you. Kwa hiyo ukiona umekataliwa usiumie ukafikiri jamani, mimi na roho ya kukataliwa. Hapana, inawezekana uko very nice, isipokuwa the spirit of rejection imekaa kwa watu ambao wamekukataa wewe. Kwa hiyo roho imewaseduce wa kukataa. Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 3, man of God. Kila aliyekuwa anatumwa wakati wa mavuno alikuwa anakataliwa, mpaka finally anatumwa mwana, mwanangu nenda watakuheshimu, naye pia wakamkataa. Huyu mwana ndio huyu Bwana Yesu. Ndio maana anasema nalikuja kwa walio wake wakamkataa, hawakumpokea. Kwa nini? Kwa sababu roho ya kukataliwa haikuwa kwa mwana, roho ya kukataliwa imekaa kwa wale watu. Bwana Yesu ni mtaua sana, hakuna pepo anaweza kakaa ndani yake, isipokuwa pepo alikuwa anakaa ndani ya watu. Ndio maana tunamwona Bwana Yesu alisalitiwa na Yuda. Ungeweza kusema Bwana Yesu ulikuwa na roho ya usaliti ndio maana ulisalitiwa. Sio kweli, roho ilikaa kwa Yuda. Ndio maana Biblia inasema kisha shetani akamuingia Yuda. Kwa hiyo shetani anaweza kumuingia mtu ili akukatae. Shetani anaweza kumuingia mtu ili akuchongee mabaya. Shetani anaweza kumuingia mtu ili akusaliti. Shetani akishindwa kukuingia wewe, atamtafuta your opponent, atamuingia ili akutendee mabaya. Ndio maana man of God, kuna watu wameangamia sio kwa sababu ya ujinga wao, sio. Kuna watu wameangamia kwa sababu ya nafasi ya marafiki walionao. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi alifanikiwa kumtumia rafiki wake wa karibu kumdondosha kwenye uchumi wake. Kama Bwana Yesu asingekuwa na macho ya rohoni, Petro angemdondosha Bwana Yesu. Unajuaje? Shetani alimuingia Petro. Petro akawa anamkataza Bwana Yesu, usikonfesi kwamba utakufa na kufufuka, sema tu utakufa, ishia pale. Kama Bwana Yesu angekonfesi kwamba atakufa tu, asingesema atafufuka, angeishia kufa tu. Kwa nini? Kwa sababu umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Mithali inasema hivyo wazi, na Mungu anaangalia unasema nini, anakupa sawa sawa na unachosema. Ndio maana Yesu kila alipokuwa anaongea anasema nitakufa na siku ya tatu ukiri huo. Ndio maana akwambia libomoeni hekaluni nitalijenga kwa siku tatu, asemi siku moja tu ya Ijumaa nitakayokufa. Kwa hiyo mtu huyu asiwe na tashwishwi kama amepita mahala amekataliwa, kama amepita mahala amesengenywa, kama amepita mahala amechukiwa bila sababu, kama umefika mahala kila mtu akutaki, umefika mahala wanakutenga sana, wanakuona haufai kwa sababu ni mgonjwa, unauguza kiasi ambacho mpaka ndugu za mume wako, mpaka ndugu za mke wako wamekususa kwa sababu unauguza. Wala usiumie, ni wakati tu huo, it's just matter of time. Mungu ni mwanzo, Mungu ni mwisho, yeye ni Alfa na Omega, mianzo yote yupo na miisho yote itamwacha. Sababu hiyo sasa jipe tu muda, just matter of time, man of God. Wale waliokukataa, zile roho zilizowaingia, itafika wakati zitakapowaachia watasema hakika tumefanya jambo baya kumkataa huyu. Ni kibibilia kabisa. Unamkumbuka yule askari walipomsulubisha Bwana Yesu, Bwana Yesu alipokata roho wakaanza kuyaona matukio pale, zile roho zikawaachia askari. Kwa nini? Kusudi la kufa limetimia. Kwa hiyo askari wakarudi kwenye normal sense zao, wakasema jamani, tumesulubisha mtu mwenye haki jamani, hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki, mwana wa Mungu, alisema askari. Lakini wakati wanamchapa mijeledi wamesahau hayo yote. Kwa nini? The spirit of rejection iko ndani yao. Kwa hiyo it's too late, Bwana Yesu ameshakufa. Ndio nasema alikuwa jamani mwenye haki, tumemwaga damu isiyo na hatia jamani. Vile itakavyokuwa kwako, watakuja kujuta wakati tayari Mungu ameshakupa tukuzo, na kuna watu wengine wamekupokea wanakufurahia sana. Pokea kufurahiwa na watu wengine katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hili hilo pia kwamba kuna watu watanifurahia kama wamenikataa wao, kuna watu watanikubali.